Ministry of Health hapo imeoza. Ukiona governor anatoka county office ambayo ndio ofisi kuu, anaenda kukampu katika hospitali, anaweka ofisi, jua mawaziri wake hawafanyi kazi. Na mimi nitamuadvise governor, look into your ministers. Hawa ambao ndio ma CS wako, angalia wanafanya kazi gani kule. Huwezi kutoka ofisini watu wananchi wanataka wakuone huko, wanasikia leo uko Port Reitz Hospital, unafanya nini? Ujiombea kitu, wananchi ndio wanamuombea, sio? Kwa hiyo nyinyi mkisema Mama Zamzam ingia county, nitajikokota nitaingia county. Mkisema Mama Zamzam baki women rep, nitabaki hapa women rep nifanye kazi. Lakini wakininyang'anya funds hapa, ninaenda huko lazima lazima, sawa? Si tunaingia huko tufanye maendeleo tukiwa huko. Manake basari nitahakikisha kila mtoto wa Mombasa anasoma bure. Unakuja unakaa na viongozi wako, unakaa na wabunge, si ndio? Mbunge ana mgao wake milioni 135, sio? Yangu ni milioni 3. Ni kadogo sana lakini kanaonekana tu, si ndio? Sasa ukiwa governor unachukua data ya mbunge. Mbunge alipe full term hawa watoto. Governor na wewe wale waliobakia wote lipa full term. Tunaendelea tuendelee? Si watoto watasoma bure? Kwa sababu kitu kinachotafutwa hapa ni watoto wasomeshwe bure bila mzazi kulipa pesa. Tumeelewana eh? Ndio mnaona ule Ndindi Nyoro kule amehakikisha yeye watoto wake mzazi analipa 1000 mo. Yuko mbele yuko mbele? Lakini sasa sisi tukiwa na workload nyingi watoto haitakolea wote. Gavana anapata milioni 600 na hatuoni imeenda namna gani kweli, si ndio? Wajua pia lazima tuseme tuliona ndio amepeana payana lakini haikukolea. Milioni 600 ni nyingi. Hiyo ni milioni moja moja kila constituency, si ndio? Sasa ukishikanisha ile ya mbunge inafika 235 million. Watoto wanasoma wasomi, si ndio? Alafu mimi wakiniachia watoto wangu wa mama wadogo wadogo, young mothers, si mimi nacheza na wao cherehani nini nini, si ndio? Kwa hiyo sisi hizi pesa tunasema zibakie, zinasaidia. Na magovernors waache kubadhiri pesa ya wananchi. Manake corruption kwa magovernors tumeona iko juu kabisa. Iko too much. Ukiangalia TV, unaangalia counties ambazo zimeharibu pesa. Unfortunately unapata yetu iko. Wakati wa Joho mlisikia hii maneno? Si ilikuwa hakuna? Ilikuwa hakuna. Alijaribu kwa sababu wale walikuwa governors wa kwanza. Hospitali ya Makadara ilikuwa inang'ara hivi, mliona mkuona? Wamama walikuwa wanaingia wanazaa bure, si ndio? Saa hii sijui kama hapa Makadara au nurses ama ni wale wanaandika pesa ndio wana shida. Gavana lazima aangalie pale Makadara. Mtoto amezaliwa, mama analipishwa pesa, mtoto pia analipishwa pesa. Ulisikia wapi? Mimi nasema kitu ambacho nimeona, nililetewa receipt hii bili ya mtoto. Mtoto mchanga amezaliwa saa 11 asubuhi, saa 2 asubuhi tayari bili yake elfu ngapi? Na mama yuko na bili yake 9,000. Inaingia akilini? Na rais ametoa SHA ambayo inakava mama akijifungua aende nyumbani bure. Kwa nini Makadara wanawalipisha pesa? These are things that we are questioning. Na tukiuliza sio kuwa tunawapiga vita. Pengine gavana yuko sawa, anajua mambo yanaenda sawa, lakini huku chini asipoangalia wanaharibu kazi. Si ni kweli? Gavana anaweza kuwa pengine ana mambo ambayo ameyapanga mazuri, lakini hajui hawa watu wake huku chini wanaharibu kazi. Kama Ministry of Health hapo imeoza. Ukiona gavana anatoka county office ambayo ndio ofisi kuu, anaenda kukampu katika hospitali, anaweka ofisi, jua mawaziri wake hawafanyi kazi. Na mimi nitamuadvise governor, look into your ministers. Hawa ambao ndio ma CS wako, angalia wanafanya kazi gani kule. Huwezi kutoka ofisini watu wananchi wanataka wakuone huko, wanasikia leo uko Port Reitz Hospital, unafanya nini? Umeenda ku oversight huko ukiangalia watu wanafanyaje kazi. Hawa watu umewaandika kazi, hawa watu wote wanafanya nini? Hao ndio wanafanya Mombasa inaonekana kwa TV 4.4 billion pending bills, sijui 941 million imeibiwa. Kwa sababu imeibiwa, iliibiwa wapi?
Awafute kazi, aangalie watu wengine ambao they are competitive, wamsaidie kufanya kazi. Si Ruto tulimwambia? Si amepewa watoto wa ODM? Joho anafanya kazi afanyi? Si Joho anafanya kazi? Tumeona madini amefukuza wa Chinese walikuwa wanaiba madini yetu, amewafukuza wametoka. Walikuwa hawajengei wananchi wa huko, wanapata shida, vumbi, hakuna barabara. Akawaambia hamuwezi mkachimba hapa madini wakati hakuna barabara, hakuna kitu mnasaidia community. Mmeona Kilifi wamesaidika, wajasaidika? Sasa hata hapa gavana angalie hawa mawaziri wake, nani afanye kazi atolewe. Huwezi kwenda wewe boss wa county badala ukae pale kwa county wananchi wakufuate hapo. We leo uko Port Reitz, leo uko hospitali gani, umeenda paka Likoni unafanyia kazi kule? Hapana, hiyo ni kujishusha chini, si ni kweli? Waziri wa afya ndani ya county atolewe, wabadilishe, waweke waziri mwingine. Haiwezekani bili mtu ameingia ati mguu umevunjika hapa, amelala siku tatu anapewa bili ya 170,000. Niliona mtoto wa EPZ, wajua leo mimi nitasema, niseme nitoke, si ndio? Kwa sababu nyinyi vile mna access ofisi yangu, shida zote mnaniletea mimi. Bili za hospitali zote zinakuja hapa. Na walai kama singekuwa na Harubu huyu spika wetu, hebu tumpatieni makofi spika. Kama tusingekuwa na spika hapa, watu wengi ambao wanakuja hapa pia msaada wasingepata, kwa sababu mi peke yangu natoa wapi hizo pesa zote za kulipa huko? Spika ndo ananisaidia. Mama Zamzam ni gani huyu fulani na fulani, spika nisaidie. Unaona 700,000 ameenda amefanya mambo yake, mtu ametolewa hospitali. Sasa tulikuwa na kesi ya mtoto mmoja wa EPZ. Nyote mnajua wana EPZ mshahara wao ni 15,000. Mtoto mdogo wa miezi 3 ameenda hospitali ya kaunti kule Changamwe, akadungwa sindani ile ya immunization. Sindani alivyodungwa mtoto akaanza kuwewesuka, akaanza kuzimia. Wakabeba mtoto wakapeleka Makadara. Kupeleka Makadara mtoto yuko mbali, hali mbaya, ati ICU haifanyi kazi, wakambeba na ambulance wakapeleka Bayleaf. Mtu wa EPZ anaweza kulipa Bayleaf? Kule Bayleaf wakaekea 1.6 million na mtoto ameshakufa. Mtoto amekufa na amewekewa 1.6 million. Mpaka waleo hivi EPZ bado wanachanga kulipa Bayleaf Hospital. Na mi wazimu yangu ikipanda naweza sema nani mwenye Bayleaf Hospital. Kwa hiyo yes, hawezi kuwa watu wa huku wachukua na huku bwana, ngumu. Ngumu, si ndio? Tuambiane ukweli bwana. Hawa watu wanahangaika. Kuna mtu amemweka pale, anapeleka wagonjwa tu, anapeleka wagonjwa tu huko kwa sababu anatengeneza pesa. Anajua aitwaje Harubu atakuja atalipa pesa. That is not fair. Hii hospitali ni ya wana Mombasa, inafaa wana Mombasa wasaidike. Mnyonge akija hapo, mwangalieni ni mnyonge. Usimwekee bili ya 500,000. Mtu anakuja hapa na bili ya nini, elfu, I mean 700,000. Sio ni mshahara Mama Zamzam na ilikuwa imekatwa katwa, nimebaki na 300. Sasa nitampatia yote, nitakula nini? Nyinyi mkija mnataka dogo dogo hapa, nitawapatia nini? Wajua mimi nasemaga ukweli, hao wabunge hawana mshahara. Mtaenda huko na mambo yenu mingi. Kwanza women rep ndio kabisa rakateni. Kwa sababu hakuna kitu. Mimi mnaona nikitengeneza barabara, mimi sipati kitu. Ni mshahara yangu. Mama Mwikali akisema mama mwende, mimi nataka kwenda matanga mahali tena nitoe nimwambie haya, enda matanga. Watoto wangu wameshika nguo, mama leo inafaa ulipe school fees. Tunaelewana? Kwa hiyo wasitujaribu kutaka kutoa pesa zetu. Japokuwa governor alisema ataingia kwa COG, hiyo nini yao, kamati yao ya magovernors, atatetea pesa za NGAAF na CDF. Ali promise tukiwa mkutano mwingine. Kwa hiyo hapo pia mimi nitampongeza. Lakini kitu ambayo nataka kumwambia, Mombasa imedorora, ground imekuwa mbaya. Si ni kweli? Na ground inakuwa mbaya kwa sababu watu ambao umeweka kwa ofisi hawaperform. Kama hafanyi kazi inaonekana gavana ndo hafanyi kazi, si ni kweli? Mimi ni gavana yangu, nisipomwambia ukweli nitakuwa nazidisha kumzamisha. Ground mbaya kwake si mbaya? Si huwa mnanionea? Ukienda huko wananchi wanalalamika. Ukitaka kuzungumza juu ya gavana wanakuambia mama, we sema yako usituambie ya gavana.
Just because the team that he has is not working. Ruto alibadilisha timu saa hii, unaona Eurobond imelipwa yote. Kweli urongo? Mbadi saa hii analipa madeni ambayo tulikuwa tumekopa nje. Si tunaendelea vizuri? Kwa sababu aliona nimechukua timu ya watu ambao hawafanyi kazi, wacha niungane na baba aje anipe timu yake, waje wanisaidie. Na kweli wanasaidia. Mbadi amefanya kazi nzuri sana, hebu tumpatieni makofi. Leo ingekuwa Eurobond ya miaka hizo, Mbadi amekuja kulipa. Sasa hii madeni ambayo Ruto analipa ni madeni ambayo yalikuwa toka zamani. Mgala muue haki yake mpeni. Na mwajua mimi na huwa nasema ukweli vile ulivyo. Ya, ile ambayo alikopa amelipa hata zaidi, sasa amebaki analipa ile ambayo ilikuwa ya wapi? Ya nyuma. Kwa sababu ni rais, lazima tu afanye nini? Alipe. Ndio maana mnaona uchumi wetu sasa sisi pesa haziko kwa mfuko. Tunakatwa katwa, tunakatwa katwa. Wabunge sasa miezi 3 hakuna mshahara, mnaambiwa mtulie, tunalipa deni. Mtafanya namna gani? Tunatulia, si ndio? Kwa hiyo na wewe ukiniambia Mama Zamzam nataka hii, nikikwambia leo sina unielewe. Leo na milioni 300 tu, na hiyo 300 imepunguzwa, nafikiri Ali yuko hapa, tumepewa 1.9 milioni ya basari. Nitapatia nani niwache nani? Wale nilikuwa nimewapromise itakuwa sasa imeharibika, sio? Kwa sababu tayari Mombasa tumekatwa milioni 15 kwa ngafu. Na hiyo imekatwa wapi? Kwa treasury. Mulinisikia bungeni nikizungumza. Tena niligombana sana. Lakini president amesema next supplementary budget watatuongezea kitu kidogo. Kwa sababu lazima tusukume, na nyinyi hapa lazima mseme vile mmesema. Hizi zote nitahakikisha zinamfikia rais. Wananchi wamekasirika, pesa zinazowafikia mkononi ndio zinakatwa. Hizi zingine mnasukuma kwa counties zinaibuaibwa tu. Pesa zimepotea nyingi. Ukiangalia ma counties kwa TV vile wanavyosemwa, ukiangalia unashangaa pesa zimeenda wapi. Hatuchokozi mtu, si ndio? Tunaambiana ukweli, wakigusa yetu na sisi tunatoboa mashimo yao, si ndio? Manake if you are living in a glass house, do not throw stones. Usitupetupe mawe kwa watu, watapasua glasi zako zote, si ndio? Lakini mimi nawapenda sana na najua mvua imenyesha, but mama amekuja, mwezi enda nyumbani bure. Si ndio? Mombasa oye! Mombasa oye! Wale wamesema nimechimba visima, kuna mmoja ameomba kisima National Housing, eh? Utaniandikia barua ndio nifuate wale ambao wananisaidia, niwaambie sasa hapa niko na hii, nendeni mkamalizishe pale itoe maji. Sawa? Hiyo nitahakikisha mmepata. Mzee wa mitaa amezungumza, pesa za ngafu zinazidi kuja kwenu, na tutakuwa na summit kwa sababu ya insecurities ndani ya Mombasa. Tutakuwa na summit ya wazee wa mitaa, village wale community policing, balozi, sio? Balozi, machifu wenu, mapolisi, ile kama ile tulikuwa na Women Summit, mliona kule? Sasa tutataka kufanya security summit ya hawa, waje watuambie mambo yao. Alafu tutakuwa na summit nyingine ya kina mama ambao watakuwa single mothers na widows. Tutakuwa na wao pia summit yao. Sitakuwa tuko mbele. Sasa mimi naomba wale ambao ngafu haijawafikia na pengine kwa huu wakati ambao bado tuko ofisini hawatapata, mnielewe, pesa huwa ni kidogo. Groups ziko hapa karibu 10,000. Lakini kwa miaka 5 pengine nitamanage kupatia group 1,000 peke yake. So ona zimebaki 9,000. Kwa hiyo lazima waelewe. Sasa mkinipa nafasi nyingine ya pili nirudi niendelee na kazi. Nimeona kule bungeni, Nimeona bungeni kuna mama amekuja mara ngapi? Si Mombasa mweke record. Si ndio? Ama tuende hapo juu. Mnataka niwaletee hapa pesa? Mmezoea pesa ya mama county, si ndio? Sasa mnataka niwafanyie kazi, sio? Haina neno. Wangapi mnasema 5 tena Mama Zamzam? Mimi nimeshukuru sana na naomba mkienda nyumbani mfike salama. Galgalo, I've seen your message. Wewe ndio umenitumia? Oh, Cheng, eh? Haina neno, I'll see what I can do. Lakini nawaomba tu tushikane kama watu moja. Mimi sina ukabila. Nasikia wengine wao wanasema, oh, wajua mimi mamangu ni Mbara, baba ni Mpwani.
Mimi babangu ni Mkauma, mamangu ni Mbaluya, nimeolewa na Wajaluo, naenda wapi? Naenda wapi? Eh? Mimi nataka niwaulize, baba yangu ni Mkauma Mijikenda, mamangu ni Mbaluya, nimeolewa na Wajaluo. Nyanya yangu mzaa baba ni Mkipsigis. Unaona hiyo?
Naomba musikize hiyo vizuri tafadhali.
Cosmopolitan, eh? Mnaisikiza vizuri?
Sikizeni hiyo vizuri.
Baba yangu ni Mkauma Mijikenda, ambaye baba yake ndo Mkauma, lakini mama yake ni Mkipsigis wa Kapsabet huko Wakale. Tunaelewana? Mama yangu wa kunizaa babake Mbaluya, mamake Mdigo. Mimi mahali nimeolewa na Mjaluo Msegeju. Sasa naenda wapi? Sasa kuna mtu mahali amekaa anasema Mama Zamzam aende kwao. Kwetu ni wapi? Mtoto ni wa baba ni wa mama? Mtoto ni wa baba ni wa mama? Si wa baba. Na sasa kwa mama wakinipenda kuna shida? Kwa baba wakinipenda kuna shida? Kule nimeolewa wakinipenda kuna shida? Huko kwa Wakale, huko Wakipsigis wakiniletea maziwa nitakataa kunywa? Sasa mimi nataka kuambia, mimi ndio mama nimeunganisha Mombasa nzima. Wazoee Mama Zamzam is a cosmopolitan leader. Na Mungu alikuwa na sababu kunipa hichi kiti niunganishe wana Mombasa. Kwa hiyo wale wenye wanasema ati oh, tutaona hatarudi hata kiti ya MCA, hatarudi. Mimi nataka niwaambie Mombasa oye! Mimi nataka niseme hivi, uongozi watoka kwa Mungu. Na kama wewe ni Mungu basi nitoe, lakini kama wewe si Mungu, wewe jipe shughuli na shughuli zako kule, Mama Zamzam awe na shughuli zake. Ama namna gani kina mama? Sasa ukipiga mtu kwa sababu unaanza ukabila imekushinda, unaanza hivi, unapeleka fitna huku, mwingine ana manamba sijui 60, ana namba 60 za simu, anaandika message atumie fulani, atumie mkubwa fulani, huyu Zamzam amesema vitu za urongo. Lakini nasema mwisho wa kwisha hakuna anayenijua roho yangu kushinda Mola wangu. Mimi sina shida na mtu, sina vita na mtu. Tunaambiana ukweli, sio? Gavana nilimchagua, sikumchagua? Si ni gavana wangu na ni gavana wenu. Tunampenda tumpendi? Mama Zamzam mlinichagua kumnichagua? Si mimi ni women rep wenu? Si lazima nipewe heshima yangu? Kila mtu acheze kwa mlango yao, si hiyo? Si ndio hivyo? Si ndio hiyo? Mimi Mama Zamzam hakuna mtu atanisumbua ati sijui nani. Mimi nafanya kazi bwana. Mimi nawaambia kabisa hapa, mtu mmoja akiniambia enda right nenda right, akiniambia left nenda right, ni Hassan Ali Joho, wengine hakuna. Tunaelewana? Hassan Ali Joho waziri akiniambia Mama Zamzam tunazama left, tunazama left. Mimi nataka niwaambie ukweli, mimi ilikuwa hata nitapokonywa certificate yangu, muliniona nilivyofanya kazi. Lakini Hassan Joho alisimama kidete akasema hapana, Mama Zamzam mmempeleka paka nomination ameshinda, mmempeleka kotini ameshinda, kwa nini bado mwataka kumpokonya certificate yake? Tumuombeni Mungu Hassan Ali Joho siku moja aje kuwa rais wa taifa hili. Wangapi wanasema mnamuombea dua aone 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 aone? Kwa hiyo mimi nawashukuru sana, muda umeenda na Mungu awabariki sana. Nafikiri.